Kuungana na nyinyi kwenye zoezi kubwa ambalo leo tunalifanya hapa. Ndugu zangu, naomba niseme yafuatayo. Leo tunapata mikopo. Tuna vikundi 14, fedha milioni 180 na kidogo. Mimi naomba niseme maneno haya ili kwanza muelewe tulikotoka, tulipo na tunakokwenda. Tulikotoka tulikuwa tunapata mikopo kwa kikundi zaidi ya watu 50, 30, 20. Ilikuwa ikitolewa fedha nyingi sana, ni milioni 5, milioni 3, milioni 2 mpaka milioni tumekopesha vikundi. Lakini leo tunazungumza kukopesha kikundi mamilioni. Kikundi ambacho unakuta leo kila kimekopa hela ndogo, leo ndogo ni kuanzia milioni 5, milioni 10. Sasa vikundi vinafika mpaka kukopesha milioni 20. Na yote haya nataka niseme muelewe. Jambo la kwanza, ndugu zangu wana vikundi, tuhakikishe kila anayekopeshwa fedha atambue fedha hizi si mali yake, ni mali ya halmashauri, ni fedha za halmashauri. Ukisema halmashauri, unamsema mwananchi wa Kyela, unasema wataalamu wa Kyela, unalisema baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Kyela, ndio inaitwa halmashauri, ambao msimamizi wake alipata dhamana ni Katule Kinga Mkono. Kwa hiyo akisema fedha hizi ni za mwenyekiti, awatafsiri ni za kwangu, maanake nimepata dhamana za kuzisimamia, fedha ni za kwenu. Kwa hiyo naombeni mambo haya myazingatie. Kila kikundi kitakachopata pesa leo, baada ya taratibu zingine zote kukamilika, tunaamini hela mnapata muda si mrefu. Lakini ombi moja tu, sasa nikaongea maneno haya kwenu yasiwafurahishe, lakini muyapokee kama yalivyo. Viliomba vikundi vingi sana, mpaka leo tuna vikundi zaidi ya
Karibu 190.
190. Yaani kutoka 190 mmepata 14 kwenye awamu hii. Jiulizeni sana maneno haya. Shida tulionayo kwenye vikundi ni moja tu. Leo tunafurahia, tunashangilia, zikiingia hela kwenu, waliotutangulia baadhi wametuletea shida sana. Mnabadilika, mnakuwa mbogo. Kuwapata tena vikundi inakuwa tena ni shughuli. Mlikuwa mnampigia kila kuitwapo siku ndugu yetu Kabuje hapa. Leo akija kuwapigia nyinyi hawapati, na akiwapata ni kumsemea vibaya. Kuna wakati nimewahi mwambia Kabuje, kazi ya kudili na hela ngumu, fanyaga tu, atakulipia Mungu. Kuna vikundi leo tunavidai fedha mpaka tunataka kupelekana mahakamani, lakini tulishangilia kama nyinyi. Naombeni tusifike huko ndugu zangu. Kama hatukusimamia vizuri fedha hizi, hata nyinyi msingepata. Lakini kumbukeni, mpaka mnazipata kuna watu wanaumia. Wako watu wanakusanya mapato huko, wanatukana na watu matusi, wanasemeana vibaya, wanakusanya fedha. Mkurugenzi hatimaye kupitia idara yake zinavitambua vikundi, mnazipata fedha. Nimemwambia siku moja mkurugenzi, nikamwambia nataka Kyela sasa hivi madiwani wa awamu hii tulete mageuzi makubwa ya kifedha za 10%. Hatutaleta mageuzi makubwa kama nyinyi hamfuati utaratibu. Ndoto yangu moja yangu, na kila ninapoalikwa napenda kusema maneno haya, natamani sana siku moja nipate kikundi kimoja cha mfano, tukopeshe fedha milioni 50.
Mambo makubwa tumesogea, tuko milioni 20. Kutoka 20 kwenda 80 kwenda 50, imebaki 30 tu. Na itawezekana. Kupanga ni kuchagua. Sasa mjiulize kwamba sasa huenda sisi miongoni mwetu leo tukifanya vizuri inawezekana ndio sisi. Na haya tunayafanya ndugu zangu, inaweza ikawa rahisi kusema, lakini tulikuwa tuna uwezo wa kuwa na vikundi leo kwenye ukumbi huu hata vikawa 30 au 40, tukaba milioni 3, milioni 6, toa lawama ionekane tunatoa mikopo. Madiwani kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi na wataalamu tukakubaliana tulete mikopo ambayo tukiwakopesha baada ya kurejesha na wao wabaki na hela, kwa sababu mtaji ukiwa mkubwa mtazungusha, mtapata faida na nyinyi mtaweza kuendesha maisha yenu nje ya sasa ya kutegemea hela za halmashauri. Na waombeni na nyinyi mtoe rai kwenu. Vikundi vingi vinapoanza kukopa mikopo, mwenyekiti, katibu, tunza hazina, wana kikundi, wanakaa pamoja, hata kununuliana soda. Zikiingia hela miongoni mwao viongozi waliopata dhamana nao wanakuwa miungu watu. Kikundi kinaanza kukoseana imani wenyewe kwa wenyewe. Nataka niwape uzoefu kidogo. Tuna kikundi leo mmojawapo, sitaki kusema, kilipewa fedha hivi zilipoingia, badala ya kufuata mwongozo waliopewa kutoka halmashauri, kikundi kikaenda kufanya ya kwake. Kabuja wakamwona sasa ni adui. Viongozi wa kikundi wakawa sasa na wenyewe wana mamlaka kwenye kile kikundi, wanashawishi wajumbe wao, tusihangaike na walichotuambia, tufanye hivi hivi, tuokoe fedha. Yani wakaanza wenyewe ndio wataalamu zaidi. Hatimaye wakafanya kitu nje ya utaratibu, madhara yaliyowapata. Tukaagizana, kile mlichokifanya ni cha kwenu, tunaomba sisi fedha zetu, kama mmeshindwa tunazichukua. Sasa nataka niseme tu kwenu viongozi, endeleeni kujenga umoja na mshikamano. Fuateni miongozo, fuateni utaratibu, imbeni wimbo mmoja. Hakuna mafanikio mazuri kama umoja na mshikamano mlikoanzia na mlikotaka kufika. Mkisambaratika.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.